Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine na siku nyingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, jana Harmonize bwana aliamua kuwaburudisha mashabiki eh?
Ya mashabiki zake alikuwa pale kwenye headquarters za Konde Gang. Alikuwa na live club.
Pale alikuwa na live club eh? Na manake ni kwamba alikuwa DJ mwenyewe au sio?
Ya, jana alikuwa DJ mwenyewe, alikuwa na select ngoma yeye mwenyewe, alikuwa anapiga na alikuwa anacheza.
Kweli. Kweli.
Naonyesha nimeona bana, naonyesha mahaba mazito na Sara bana.
Ah, sana sana sana.
Ya
Unajua hayo mavideo alianza kuanzia mchana eh?
mchana ya maandalizi
Hii siku hiyo siku ya Idi jana ameamua stoke habari ale nyumbani pale headquarters pale Konde Gang pale akiwa yeye pamoja na Sara, au sio?
kutoka bana. Ya baki pale kwenye headquarters zake za ya Konde Gang kabisa.
So niweze kukuletea nadhani video ambazo zilikuwa zinamuonesha Sara pamoja na Harmonize mahaba ambayo walikuwa wanapeana pale pale headquarter pale, au sio?
Ya
Mahaba fulani hivi ambayo ni amazing na yale yalidhihirisha kwamba yeye pamoja na Sara daima na milele hawatakuja waachana, au sio?
wanapendana sana, unaonyesha yani ni upendo ule wa dhati.
Eh?
Unajua bana, inafikia point inabidi uamue sasa bana, huyu ndo mwanamke wangu nitakuwa niishi, kwani kishamuoa si kwa sababu si walifunga ndoa ya kendo za hapa chini ya zivuruge hali ya hewa ya sawa kabisa.
Na ameshamuoa yule. Yeah, sema hizi skendo ndo zilikuwa zinataka eh? Zivuruge hali ya hewa bwana, lakini wapo sawa sasa hivi. Sara anasema wamekutana na Harmonize tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2016.
16.
Jana kidogo tulishindwa kuelewana kwa sababu 2016 kipindi hicho alikuwa bado na Wolper eh?
Kipindi hicho alikuwa na Wolper ya alikuwa na Wolper, alikuwa na
Kwa maana yake jamaa alikuwa anachiti kwa sababu ule wimbo wake wa Niambie ulitoka 2017 Machi eh?
Machi Machi ya
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kama Niambie ilitoka 2017 na kwenye wimbo wa Niambie yule ndo mapenzi mahaba yalikuwa ameshakolea eh?
alikuwa ameshakolea sana na watu washaweka public, watu wanajua Harmonize anatoka na Wolper.
Lakini kumbe za chinchini bwana analamba mzungu.
Okay. Kumbe alikuwa na mzungu bana. Kwa hiyo jamaa mzungu alikuwa Bongo au alikuwa Italy?
I see. Mzungu alikutania hapa Bongo.
Na kwa kipindi hicho sasa ya
Bongo pale Element pale. Pale Element Club pale ndo alikutania huyu Harmonize pamoja na Sara. Walikuwa kwenye birthday ya jamaa fulani hivi ambapo kulikuwa na watu wengi wengi pale. Sasa Sara alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pale. Harmonize akapewa nafasi ya kuperform. Baada ya kuperform anatoka toka hivi kule behind kule backstage akakutana na Sara, au sio?
stage okay. Na Konde tena na Dawa nini wa mabonde
Jamaa akasema si mzungu tena. Si unajua kipindi hicho ndo anatoka.
Ya kuona hapo tena anatamani na mzungu yani kwanza unajua ni kwa sisi wa bongo bongo bana, kuwa na mwanamke ambao kidogo ni wa nje sometimes mwaka tunahisi ni prestige sana, ni sifa yani kwamba na mimi na mtu wa nje bana, mimi sio kibongo bongo sana unaona.
Kwa hiyo yani akaona mzungu. Si mzungu. Kweli, kweli. Kweli, kweli.
Lakini normal sana wazungu ndo wale wale ndo kama wazungu ni kama sisi, afu actually wengi wanazidi na uzuri na madada zetu wa bongo bongo sana.
Ni kama tu sisi. Yeah, kweli. E bwana, by the way, jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya vibe kwake Harmonize na ameamua kujumuisha hilo vibe yeye pamoja na marafiki zake au wale wafuatiliaji au wale tunaita wapenzi wa muziki wake, mashabiki wake, au sio? Sasa
Alafu pale jana kulikuwa kuna watu walikuwepo watu wengi sana, watu wengi yani kama alikuwa anapiga kisho fulani hata
ya walikuwepo watu wengi pale walikuwa na unajua nanili mkuu wa mkoa alisema kwamba watu wote waburudike, piga kelele wezavyo.
waburudike ya kabisa. Kwa hiyo washikaji ambao watakaojisikia kuja Konde Gang headquarters
So Harmonize akasema okay, kelele tu. Sio hivyo.
walikuwa ni washikaji baadhi,
Mimi sikuzani kama eti hivi alisema washikaji sasa zingejaa pale.
no, ilikuwa baadhi ya watu walikuwepo ya sure,
Ingekuwa pale ni show sasa maana yake sema ni amle mle baadhi ya watu ambao wanafahamiana nini. Wanakuja pale wanaenjoy basi. Unaona sasa Harmonize kipindi ana play kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa DJ, alikamatilia pale mitambo na nini, so akamtoa 7 Ya akamtoa DJ 7.
ilikuwa DJ ya sure ya
So akaingia mwenyewe pale na kitu ambacho alikifanya kiliweza kushangaza bwana mashabiki.
na
Harmonize kwa mara yake ya kwanza kabisa ameonekana kucheza ngoma ya Diamond.
ya ngoma ya Diamond Jeje.
JJ.
Kwa baada ya kumtoa DJ wake akawa ameingia akasimama kama DJ, akatafuta ngoma ya Diamond Platnumz akawa amepiga Jeje, kapiga pale
Sasa mimi nimejiuliza, unajua Diamond sasa hivi anatamba na hii ngoma yake ya Karantini, au sio?
ya karantini ya,
Ya siwezi kusema ngoma yake kwa sababu wameshirikiana wote, ngoma ya Wasafi.
ni ngoma ya Wasafi
So wanatamba na hiyo ngoma ya Karantini na ndio ngoma ambayo kwa sasa hivi inaongelewa sana mitandaoni.
kabisa.
Lakini why huyu jamaa alipiga Jeje? Ngoma ambayo imeshatoka na ina miezi kama 4.
Ya ina siku ina miezi ina miezi ya unajua bana, labda unajua sometimes ni chaguo la mtu. Unajua unaweza mtu ana albamu hata ana albamu mbili yani ambayo juma Albamu zina nyimbo hata 60, afu akawa anapenda nyimbo 3 au 4.
Okay. Kweli.
Ona na yeye kwenye ngoma ya Jeje anaielewa kwa namna moja au nyingine. Sasa ngoma hii jamaa alipiga. Kwa ndo maana, kwa sababu unajua ile Jeje kwanza na vibe fulani, unaona. Sawa na japokuwa naye hapa karantini na vibe, lakini kwa sababu ni ya blow akasema ngoja nipige Jeje, afu Jeje naelewa kichizi. Kwa hiyo na hiyo ngoma naelewa sana, ndio maana jana aligonga kama DJ yeye mwenyewe Harmonize.
Okay, naweza nikakubali kwa sababu hata huyu nani Diamond mwenyewe ijapokuwa Alikiba na nyimbo nyingi sana, lakini kuna wimbo wake ambao anaupenda Hadithi, eh?
Hadithi, yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine kila mmoja aga na chaguo lake, au sio?
Chaguo lake, kweli.
So jana Harmonize kwa mara yake ya kwanza toka ametoka katika record label ya WCB, ameonekana pale akiwa anasikiliza au akiwa anacheza pamoja na wenzake ngoma ya Jeje, ngoma fulani hivi amazing sana kutoka kwake Chibu. Bwana, maswali yalikuwa ni mengi sana mitandaoni na watu wengi walikuwa wanajiuliza kama unajua siku zote mimi nasema kwamba hawa jamaa inawezekana hawana bifu.
Hawana bifu.
Lakini mashabiki tu ndo wanatengeneza bifu kati yao.
Ila sometimes tena inakuja kuonyesha kama washikaji kama vile wana chuki fulani.
No, ni issue ya kibiashara kwa sababu mimi nikikaa nikawaza naona wakipatana Harmonize pamoja na Diamond manake ni kwamba mziki utakuwa pale pale. Au sio? Hawa tayari wameshakuwa wakubwa. Diamond pia anahitaji msanii. Yaani mara ya kwanza watu walikuwa wanasema kwamba ile pale hivi kwanza inamfanya Diamond ajivunia kwa sababu anashindanishwa sasa hivi na mtu ambaye unajua mara ya kwanza alishawahi kuongea kauli kipindi Harmonize bado yuko katika record label ya WCB kwamba sasa hivi naona sasa mmefika point imeanza kunilinganisha mimi pamoja na kijana wangu ambao tuko ndani ya record label moja. Yaani maana yake ni kwamba mmeona hamna mtu ambaye yuko nje ya record label ya WCB ambaye anaweza kashindana na mimi. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuchukua kijana wangu ambaye nimemfunza mimi muziki, eti leo ndo mnalinganisha naye. Unaona, kwa namna moja au nyingine baada ya Harmonize
muziki haukui hivyo.
Baada ya Harmonize kujiondoa pale, maana yake ushindani huu ndo unaona unazidi kuwa mkubwa. Na Diamond pia anataka mshindani, anataka chachu, anataka mtu ambaye anajituma amwangaishe kichwa. Kwa sababu endapo Tanzania yetu ikiwa haina mtu wa kufanya muziki ukaenda mbele zaidi, wanasema mtu mmoja hawezi kushindana mwenyewe, sio? So lazima kuwepo na watu wengine ambao wanampa chachu yule mtu ambaye ataufikisha au ana mpango wa kuufikisha muziki wetu nje. Lazima chachu ianzie ndani. Alafu then ndo tunaenda huko kwa mataifa mengine. Harmonize anasema kwamba tusilinganishe wasanii wa ndani, sisi yani wasilinganishwe wasanii wa ndani kwa ndani, kwamba Harmonize pamoja na Diamond walinganishwe wasanii wa nje, lakini chachu inaanzia ndani.
Ile dongo Diamond alotupa siku zile kwamba akaunti yako mwenyewe, muziki wako mwenyewe na nini, Namba moja yako mwenyewe.
namba moja yako mwenyewe.
Kwa hiyo kidogo inamtia hasira Ibra na Harmonize mwenyewe kufanya muziki bora. Kwa hiyo ili next time ukija inatoka ngoma inakuwa ngoma iko imefunika, imefanyaje hivyo, yani imeenda mbali sana. Kwa bana sometimes kweli unavyosema ni beef la kibiashara tu, unajua yale kwamba ni wapush muziki, yani kama mtafanya kitu ambacho kinaweza. Unajua Harmonize amekaa WCB kwa miaka kadhaa. Kwa anajua asili ya pale ipoje, wale watu wa technique zote anazifahamu, umeona?
Anajua vitu vingi by the way kuhusiana na muziki kutoka katika record label ya WCB. Ndio maana hata watu wanasema kwamba wanafanya upinzani wa kibiashara, wenyewe wanaonekana design kama wapatani, lakini pesa inaingia.
Yeah, pesa inaingia.
Mwisho wa siku hatujui kwa sababu hamna mtu ambaye anashika simu ya Harmonize. Unaweza kukuta namba ya Diamond yumo tena, my lovely brother. Unakuta anawasiliana naye kila akitaka kulala, kila akitaka kutoa project, Diamond anatoa ushauri. Bwana dogo, hebu fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ila huku nje sisi tuna Hatujui kinachoendelea kule.
Shabiki hawajui kinachoendelea.
Tunasema bwana wana bifu kubwa hao.
Kubwa sana, waelewani yani, hawajui kupatana.
Bifu ambalo mimi naweza nikasema kwamba lilikuwepo labda ni Alikiba na Diamond. Hawa ni watu ambao kidogo tunaweza tukasema bifu lao limekaa kwa muda mrefu sana.
Lakini sasa kama kwa mfano tukichukulia ile kwamba Burna Boy alisema, afu na ukija kuchukua kina Sallam SK wanakuwa wanamtania kwamba unajua bana fulani alisema, yani Kwa wanamtia hasira tena jamaa ili
Hiyo ni chachu ya muziki sasa. Chachu ya muziki hiyo, chachu ya muziki. Yaani pia kitu kingine, yani unajua muziki unapoongelewa hivyo maana yake ni kwamba watu sasa wanataka kujua, watu wataanza kumfuatilia Harmonize, vile vile watu wataanza kumfuatilia Diamond. Kwa hiyo wenyewe tu unakuta wanajiboost kwa namna moja au nyingine. Yale maneno ambayo yanazungumziwa unakuta anamboost msanii, anatoka katika one level to another level. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.